Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyiduna Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunamtakia rehma na amani zimshikie kipenzi chake, kipenzi chetu, mwalimu wetu Nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika iman, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'alna husnul khatima. Allahumma ij'alna taubatan nasuha qabla al-maut. Mwenyezi Mungu jaala wala popote mulipo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape afya nzuri, awape umri mrefu, awazidishe kufahamu dini yake. Swala lilipokuja juzi linapouliza, je, Allah ni wa dini gani? Nikakusudia kuleta hii hadithi ndo tuweze kujua sisi ni wa miongoni wa ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunasimamisha swala kwa nguzo tano, ambaye ni swala ni nguzo ya pili katika nguzo zinazosimamisha Uislamu. Tukiwa kwenye darsa yetu kama kawaida, twapata maswala mbalimbali ambaye inakuja kutuelezea watu fahamu yao ikoje, na pia wanaofahamu wanafahamu namna gani. Hadithi hii ambayo inasimuliwa na Sayyiduna Anas bin Malik ani Malik ibn Sa'sa'ah anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama qala baina anna inda albayt. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi asimulia hii hadithi yasema, nilipokuwa kwenye Kaaba, inda albayt, akiwa katika Kaaba, baina naimi wal yaqdani, asema nipo katikati ya usingizi na kati ya uamsho. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Idh aqbala ahada thalathati baina ar-rajulaini. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi asema watu watatu walimkujia, naye mwenye alikuwa katikati akaja karibu na yeye. Fautitu bitastin min dhahabi malana hikmatan wa imanan, akaja na chombo cha dhahabu ambaye kimejaa hekima na imani. Fashaqqa min naharin ila maraqil batni, akamukata kutoka sehemu ya shingo mpaka upande wa tumbo chini pale. Faghasala alqalba bimai Zamzam, akaanza kuosha moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Thumma mulia hikmatan wa imanan, na moyo wangu akaujaza na hikima na iman.
Thumma utitu bidabatin duna albaghl wa fawqa himari. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi. Asema kisha aliposafisha moyo wake na maji ya Zamzam na kuujaza hekima na imani moyo wake, kisha asema nikaletewa mnyama wa kupanda mdogo kuliko nyumbu na mkubwa kuliko punda. Sema moja kwa moja nikaondoka na Jibril alayhi salam. Afanyaje? Sema akaondoka na Jibril, thumma antalaqatu ma'a Jibril alayhi salam faataina samaa dunya, wakaanza kuelekea sehemu ya mawingu juu. Walipofika wingu la juu kabisa, faqila man hadha, wakauliza alipobisha geti ya wingu la kwanza, ulizwa ni nani? Qala Jibril, asema mimi ni Jibril. Anasema qila waman ma'aka, na huyo uko na nani? Asema qala Muhammad. Qila waqad ursila ilayhi marhaban bihi wa ni'mal ma'iyu wa ni'mal majiyu jaa faataitu ala Adam alayhi salam. Alipoingizwa pale kwenye wingu la kwanza, muuliza upo na nani huyo? Kisha mwambia marhaban, karibu kwake, ni ziara bora sana. Hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ursil, ameingia kwenye ziara yake. Asema nikamfikisha kwa Adamu alayhi salam, fasallamtu aman, amwambia amani iwe juu yake. Akamsalimu naye akasema karibu kwako, we ni mwana mzuri na ni nabii. Asema kisha fasalamtu alayhi faqala marhaban bika min ibni wa nabiyin. Alipomaliza kumsalamia hivyo mwana mzuri na nabii, thumma rufi'a liya albayt ma thumma rufi'a, pale akasema kabla baitu, baada ya kuwa amemsalamia Adamu alayhi salatu wasalam, wakapanda thumma ataina samaa thania, wakapanda wingu la pili. Qila man hadha, vile vile wakamuuliza nani huyo? Qala Jibril. Qila wa man maka, na uko na nani huyo? Qala Muhammadan. Qala Muhammadan. Famithlu dhalika faataitu ala Yahya wa Isa. Pale kwa wingu la pili amewakuta Sayyiduna Yahya alayhi salam wa Sayyiduna Isa alayhi salam. Fasallamtu alayhima faqala marhaban bika min akhi wa nabiyyin. Sayyiduna Isa wa Yahya wanamkaribisha katika wingu la pili. Sayyiduna Yahya alayhi salam amsalamia Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na Sayyiduna Isa alayhi salam amsalamia pia yeye, marhaban bika akhin wa nabiyyin, karibu sana, amamwambia amani iwe juu yao, na yeye akawasalimu, nao wakasema karibu kwako wewe ni ndugu mzuri na nabii. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aendelea na safari yake kupanda. Thumma ataina samaa thalitha. Qila man hadha? Qala Jibril. Qila wa man ma'aka? Qala Muhammadun. Famithla dhalika faataitu ala Yusuf alayhi salam. Vile vile akapanda wingu la tatu na akamkuta Sayyiduna Yusuf alayhi salatu wassalam. Amfikisha hapo, amuuliza, mwambia marhaban bika min akhin wa nabiyin, karibu amani juu yake. Baada ya kumsalamia, fasalamtu alayhi, amani iwe juu yako, mwambia iwe juu yako pia. Dhalika, amwambia mambo kama haya. Famithla dhalika faataitu ala Yusuf, akamuona Sayyidina Yusuf alayhi salatu wassalam. Qala marhaban bika, wewe karibu sana ndugu, tena ni nabii wetu. Thumma ataina samaa rabia, wakampandisha wingu la nne. Wakibisha pale Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam amfuata moja kwa moja, ayupo pamoja na rafiki yake Jibril alayhi salam. Qala man hadha, amwambia Jibril alayhi salam. Waqila man maka, faqila waqila man maka, mwambia hadha Muhammad, Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Fasalamtu alayhi faqala qabla assalam faataitu alayya Idris alayhi salam. Kabla baada ya kumsalamia mwana Sayyidina Idris alayhi salam, Sayyidina Idris alayhi salam, fasalamtu alayhi faqala marhaban bika min akhiyin wa nabiyyin, karibu sana nabii wetu na ndugu yetu mzuri. Thumma ataina samaa khamisu famithla dhalika faataitu ala Harun alayhi salatu wassalam. Harun alayhi salam amuona Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika wingu la tano. Famithla dhalika faataitu ala Harun alayhi salam fasalamtu alayhi faqala marhaban bika min akhin wa nabiyyin. Akazidi kuendelea na safari yake. Thumma ataina samaa sadis famithla dhalika thumma ataitu ala Musa alayhi salam fasalamtu alayhi faqala marhaban bika min akhiyin wa nabiyyin. Wingu la sita walipoendelea na safari, walipofika wingu la sita, amukuta Sayyiduna Musa alayhi salatu wasalam, amsalamia, amwambia marhaban bika min akhiyin wa nabiyyin. Falama jawaztuhu baka qila ma yubqika qala ya rabbi hadha ghulam alladhi ba'athahu ba'di yadkhulu min ummati aljannati aktharu wa afdalu mimma yadkhulu min ummati. Sayyiduna Musa alayhi salatu wasalamu walipofika wingu la sita, baada ya kumsalamia azungumza na yeye kidogo, mazungumzo kidogo yalikuwa kama yale ya awal walipozungumza naye. Basi Sayyiduna Musa alipomuona amwambia, wewe ni ndugu mzuri na ni nabii. Alipompita Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam alilia machozi, na ikaulizwa kwa nini unalia? Asema, ewe Mola, huyu kijana hadha ghulamun, huyu kijana uliyemtuma baada yangu, wengi katika ummati wake wataingia peponi zaidi na watakakuwa wenye wema kuliko waumini wa ummati wangu. Sasa Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallimu azidi kusonga na safari yake, apanda juu, akaendelea kupanda. Thumma ataina samaa sabia, Wakafanya mpaka safari yao wakafika mpaka wingu la saba. Famithlu dhalika faataitu ala Ibrahim alayhi salam fasallamtu alayhi faqala marhaban marhaban bika min ibn wa nabiyyin. Amufikisha wingu la saba Sayyid, amufikisha wingu la saba Jibril alayhi salam, amwambia amani iwe juu yake, nikamsalimu naye akasema karibu kwako wewe ni mwana mzuri na nabii. Wakaondoka safari yao basi kutoka hapo waendelea kupanda, wazidi kupanda. Thumma rufi'a liya albaytu alma'mur, thumma rufi'a liya albaytu alma'mur fa'as'altu Jibrila faqala hadha baytu alma'mur yusalli fihi kulla yawm 70,000 malakin fa idha kharaju minhu lam yauduna fihi akhirah ma alayhima thumma rufi'at li sidratil muntaha. Na Mtume Muhammad sallallahu alipofika wingu la saba, walipompita Sayyidina Ibrahim, kisha wakapanda mpaka wakampandisha hadi Baitul Ma'mur, nyumba iliyotembelewa mara kwa mara. Asema nikamuuliza Jibril kuhusu hilo, naye akasema hii ni Baitul Ma'mur, hadha Baitul Ma'mur, ambapo malaika 70,000 husali kila siku na wakitoka hawaingii tena. Asema kisha nikapandishwa hadi Sidratul Muntaha, muti wa mpaka wa juu. Asema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipofikishwa pale Sidratul Muntaha, amwambia pale, thumma rufi'at li Sidratul Muntaha fa idha nabiquha mithlu qilali hajarin, pale matawi ya ule muti ukiangalia mithlu qilali hajari, wa idha waraquha mithlu adhani alqiyalat, wa idha fi asliha arba'atu anharin naharani au nahran batinani wa nahrani dhahirani. Fas'altu Jibril faqala amma albatinani fafil jannati wa amal dhahirani falfuratu wa nil thumma furidat alayya 50 salati. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alipouliza hayo maswala, Jibrilu akamjibu basi sawa sawa, asema huu mti ambaye upo hapa Sidratul Muntaha, matunda yake anasema matunda yake yalikuwa kama mitungi ya hajari na majani yake kama masikio ya tembo. Wale wanajua elephant. Chini yake kulikuwa na mito minne, miwili ya siri na miwili ya dhahir. Asema nikamuuliza Jibrilu kuhusu hilo, naye akasema ile mito miwili ya siri ipo peponi na miwili ya hadharani ya dhahir ni Furati na Naili. Kisha swala 50 zilifaradhishiwa kwangu. Kwenye sauti ya Mtume Muhammad sallallahu anasema kwenye hadithi, asema sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallim, alipopewa swala hizi 50, alipopewa nini hizo swala 50, alipopewa hizo swala zake 50, swala zetu 50 ambapo tulikuwa tumepewa na Allah subhanahu wa ta'ala.
Asa basi akasema 50 salawatu. Qala inni a'lam binnas, asema kabla kufika hapo, fa ataitu ala Musa, aliposema thumma furijat, akaanza kushuka akampata Sayyidina Musa alayhi salam, faqala ma sana'tu, qultu furidat alayya 50 salati. Qala inni a'lam binnas minka innal alajatu bani Israil ashaddu almuajalat wa inna ummatak lan yutiqu dhalika farji' ila rabbik fas'alhu an yukhaffif anka farjat ila rabbi. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipokuwa anateremuka aendelea kushuka, akampata Sayyiduna Musa alayhi salatu wassalam. Sayyiduna Musa alayhi salatu wassalam akamuona, akamuuliza kumekuwaje ndugu yangu? Sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa na Sayyiduna Musa kumekuwaje, akasema swala 50 zimefaradhishiwa kwangu. Akasema najua zaidi kuhusu watu kuliko wewe. Niliwashughulikia wana Israeli kwa shida sana, ummati wako hawataweza kuhimili hilo jambo la swala 50. Rejea kwa Mola wako na umuombe apunguze kwako. Hivyo akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikarejea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumuomba apunguze swala, akazifanya kuwa 40. Kisha nikarudi, Musa akakataa, amani iwe juu yake. Na yeye akasema ni nini kimetokea? Asema nimefanyiwa 40. Amwambia Sayyidina Musa alayhi salam, umefanyiwa 40. Thumma raja'tu ila Musa alayhi salam faqala ma sana'tu, qultu ja'alha 40, nimejaliwa ama nimepewa sasa 40. Faqala li Musa akamwambia mithla ma qalatihi alula, vile vile nimekuambia. Faraja'tu ila rabbi azza wa jalla, rejea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, umwambia apunguze swala, watu hawataweza. Faja'alaha 30, tukaenda akasema nikarejea, wakanijalia tena nikapewa sala 30. Faataitu ala Musa alayhi salam faakhbartuhu faqala li mithla ma qalatihi ula, vile vile nimekwambia nimepunguzwa ziko 30. Faraja'tu ila rabbi, rejea kwa Mola kupunguzie. Faja'alaha 20, kapunguziwa paka 20, thumma 10, paka 10, thumma 5, paka zilipofika swala 5. Faataitu ala Musa alayhi salam faqala li mithla ma qalatihi alula faqultu inni astahi min rabbi azza wa jalla an arji ilayhi fanudiya an qad amdaytu faridati wa khafaftu an ibadi wa ajzil hasanat ajzil bi hasanat ashara amthaliha. Sayyiduna Musa alayhi salatu wasalam alipomwambia hivyo, baada ya kuwa amefaradhisha hizo swala zote, akaendelea kumwelezea maneno, akamwambia amani iwe juu yake Sayyidina Musa alayhi salam. Na akasema, akaniambia sawa ni yale ya awali. Hivyo nikarudi kwa Mola wangu na akazifanya kuwa 20, kisha 10, kisha 5. Nilipomwambia Musa amani iwe juu yake, Musa akamwambia maneno sawa na awali.
Lakini nikasema najihisi nina haya mbele ya Mola wangu kurudi tena kwake. Kisha akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimeidhinisha, Allah mwambia, nimeidhinisha faradhi yangu na nimewapunguzia waja wangu na nitawazidishia thawabu mara 10 kwa kila tendo la jamaa, kwa kila tendo jema. Maanake tukiswali swala moja iko na thawabu 10 ya muthaliha, twaweza kupata thawabu kama 10 kwa kila swala. Maanake kwa kila siku tukiswali swala 5 ni thawabu za swala 50. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sote imani ya kuswali swala 5 kwa kila siku, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Msisahau kusubscribe na kushare na wengine, kama itakufaidi basi shiriki na wengine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.